Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba fungeni kwa kuonekana kwake mwezi, na imekuja mabniyu lil majhuli kwa maana.
الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على الإسلام والسنة وعلى اتباع منهج سلف الأمة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu wa Kiislamu, hakika isiyokuwa na shaka ndani yake ni kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia sababu za mafanikio ya viumbe ziko nyingi sana, lakini sababu zote chimbuko lake ni mja kuamua kuwa mateka, ni mja kuamua kuwa mtiifu, kuwa mtumwa wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haki ya kutumika kwake, haki ya unyenyekevu wake, hapo ndipo ambavyo sababu zote za mafanikio zimekusanyika hapo. Na tukaelezwa na Allah Subhanahu katika kitabu chake kitukufu mifano mbalimbali ya watu waliofanikiwa kwenye dunia yao, wachilia mbali akhera, kwa ule uharaka wa utiifu wao kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na watu ambao wamekula hasara kwenye dunia yao kabla ya akhera yao kwa kule kuwa na ajizi ajizi hivi katika kukimbilia kutekeleza maamrisho na maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jambo ambalo Muislamu wa sasa anatakiwa alitie katika moyo wake kwa asilimia zote. Kwa nini? Kwa sababu Muislamu wa sasa ndo anaishi katika fitna tofauti na Muislamu yule. Muislamu wa sasa anaishi katika fitna tofauti na Muislamu yule wa zama zile zilizokuwa huko nyuma. Sasa hivi tumezungukwa na kila fitna, pahala popote pale unapogeuza sura yako unakutana na fitna. Fitna za shahawat na fitna za shubuhat kwa sampuli zote. Fitna za shahawat ni mambo ya matamanio ya anasa, na watu wa ng'ambu ng'ambu huku, watu wa kando kando ya miji huku, kwenye mafukwe fukwe huko, wanayaona makubwa zaidi kuliko watu walioko mijini huko. Lakini pia inawezekana wakawa wako sawa, wa mjini wanaona yao na wa kando kando ya miji kwenye fukwe nao wanaona yao vile vile. Lakini makusudio ni kwamba fitna zimezunguka katika kila kona na hakuna namna nyingine ya kuzikwepa, hakuna namna nyingine ya kuzikimbia isipokuwa ni kujiweka katika kivuli kimoja tu, ni kuzipekua na kuzitafuta amri na maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na baada yake kufanya haraka kuyaendea hayo. Wallahi billahi tallahi, neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa ya utume wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lau tungelikuwa tunaijua thamani yake, lau tungelikuwa tunaijua thamani yake, basi kila mmoja katika nyumba yake mlangoni pale angeandika Muhammadun Rasulullah. Lakini kwa sababu tunayapima mambo kwa kile kipimo ambacho shahwa zetu na matamanio yetu yako, kila jambo tunaliona kuwa ni amru na adi, jambo la kawaida, Hali ya kuwa mambo hayako hivyo, hayako kikawaida kawaida. Allah subhanahu wa ta'ala amewaadhibu watu kuanzia duniani pale walipoonyesha tu kudharau maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawapangulia mambo yao. Na Allah subhanahu wa ta'ala akawapa mafanikio watu pale walipokuwa tayari tu kuinua masikio yao kumsikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitukufu katika Suratul Anfal takriban aya nambari 25, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Hapa naitwa mimi na unaitwa wewe vile vile. Istajibu lillahi walirrasul, muitikieni Allah na mtume wake. Idha da'akum lima yuhyikum, pindi wanapokuiteni katika mambo ambayo yatakupatieni uhai nyinyi. Uhai wa sampuli zote mbili, uhai wa duniani kwenye kuzitekeleza amri za Allah utafanikiwa, hakuna shaka ndani yake. Hakuna amri ya Allah isipokuwa ndani yake ina maslaha ambayo ni mahdha, moja kwa moja, maslahi matupu, na hakuna katazo la Allah isipokuwa ndani yake kuna mafsadi matupu ndani yake. Ndio maana Allah akakataza hapo watu wasiyafanye. Sasa Allah anasema istajibu lillahi walirrasul, muitikieni Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Idha da'akum lima yuhyikum, pindi wanapokuiteni kwenye yale yanayokupatieni uhai wenu. Na hii ni ishara kama wanavyosema ahlul ilm kwamba lolote ambalo Allah na mtume wake wakikuitia, jua hilo linakwenda kukupatia uhai, uhai mzuri, uishi kama watu na ufufuliwe wanavyotakiwa kufufuliwa watu. Istajibu lillahi walirrasul, muitikieni Allah subhanahu wa ta'ala na amri zake. Vipi na wapi mimi na wewe tutasikia wito wa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake? Ni kwenye mambo mawili tu, kama ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema katika hadithi iliyokuwa sahihi, taraktu fikum amraini ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di, nimekuachieni mambo mawili ambayo ikiwa mtashikamana nayo hamtopotea tena baada yangu kuondoka mimi duniani. Hapa ndipo pahala ambapo Muislamu wewe na Muislamu mimi utasikia wewe namna Mwenyezi Mungu na mtume wake wanavyokuita. Kila ukipita katika mitaa ya Qur'ani, kila unapopita katika vichochoro vya Qur'ani, utaona wewe namna gani Allah na mtume wake wanakuita kwenye jambo ambalo litakupatia uhai mzuri wa maisha yako ya dunia na uhai mzuri ambao huo ndio malengo wa maisha yako ya akhira. Wala al-akhiratu khairun laka min al-ula, na hayo maisha ya akhira ni bora zaidi kwako wewe kuliko haya ya mwanzo ulioonjeshwa sasa hivi. Idhan qalu huna, pahala ambapo Muislamu atapata wito wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ataupata wito wa Allah subhanahu wa ta'ala ni pahala pamoja tu au pahala pawili tu, ni kwenye Qur'an na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa masikitiko makubwa, umma wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam haujui tena haujui kitu katika Qur'an wala haujui kitu katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni masikitiko makubwa. Katika miji wanapatikana watu wa kuhesabika, katika mitaa wanapatikana watu wa kuhesabika kwa idadi ndogo, watu ambao wamekifanyia inaya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuanzia kukihifadhi kisha kusoma na maana yake, ili waweze kusaidiana na wenzi wao kwamba hapa pana amrisho na hapa pana katazo. Faqala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Umma umehama Qur'an. Vipi utafanikiwa umma ambao umehama pahala ambapo Mola wao anawaita lima yuhyihim, kwenye mambo ambayo yatawapatia wao hai?
Kaifa yuflihu haula, kaifa yuflihu haula, vipi watafaulu watu hawa pahala ambapo pekee Mola wao Subhanahu wa Ta'ala amejalia yeye ndo azungumze nao katika mambo ambayo yatawapatia uhai. Ndiyo maana baadhi yetu au wengi wetu tunaishi kama wafu, hatuna ule uhai ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuitia kwao, hatuna, kwa sababu hatufahamu kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalik, balaa kubwa zaidi ni kwenye sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalau kwenye Qur'ani huku watu watapita pita madarasa, yaani watapita vyuoni humu, watasoma soma wa hakadha, juzu 2 juzu 3 wa hakadha, hata kama mtu hajui maana yake. Shida inazidi kuwa kubwa pale ambapo Muislamu anapopewa mafundisho ya Nabii Muhammad anayakimbia, wakati mwingine anayakwepa kwa makusudi, si kwa bahati mbaya, kwa makusudi. Anasema haya hayatuhusu sisi, haya yanawahusu mashekhe na maulama. La, pahala pekee utakaposikia wito wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambao utakuwa ni sababu ya kukupatia uhai wewe, mafanikio yako kuanzia hapa duniani unapoishi mpaka huko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tunapokwenda. Walnadhribu mithalan fi hadha al-amr, hebu tupige mfano katika jambo hili. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mathalan, idha shariba ahadukum fil ina'i fala yatanaffas fihi, anapokunywa mmoja wenu katika chombo basi asipumue pumzi zake ndani ya chombo kile. Maneno mafupi sana. Anapokunywa mmoja wenu katika chombo asipumue ndani ya chombo kile. Wallahi billahi tallah, baada ya miaka mingi kupita, maneno haya yanazungumzwa katika zama ambazo hakuna utaalamu, hakuna madaktari, hakuna microscope, hakuna. Zama za mawe huko, miaka 1400 na iliyopita, anapatikana mtu anasimama anawaambia watu, wanafunzi wangu, mmoja wenu akikamata kitu anakunywa hivi asipumue mule ndani. Huyu mtu huyu kajua nini katika madhara ya mtu kupumua katika maji anayokunywa? Kaambiwa na nani huyu? Kaambiwa na nani huyu? Ukituliza akili yako utabaini kwamba huyu ni mtume, si mtu wa kawaida. Kaambiwa na nani? Wakati watu wa zama hizo baadaye huko, waliokuja baadaye huko, ndio wanakuja kugundua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka katika system ya pumzi anazopumua mtu na zile anazozitoa, anazoziingiza ni nyingine na anazozitoa ni nyingine. Anachokiingiza ni kitu kisafi cha oxygen, anachokitoa ni kichafu cha carbon dioxide, kimebeba bakteria hatari. Wakasema wasiomjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa huyu ni mtume, wakasema subhanallah, wakasema yani huyu kiumbe ni kiumbe wa ajabu. Maneno haya hawezi kutamka mtu wa kawaida katika zama hizo. Sasa ukija ukitazama maana yake, Muislamu anatakiwa awe haraka kuliendea hili. Mfano tu, istajibu lillahi walirrasul idha da'akum lima yuhyikum, muitikieni Allah na mtume wake wanapokuiteni katika mambo ambayo daiman yatakuwa na uhai mzuri kwenu duniani na akhera. Amri zozote zitakuwa na faida yako, faida hiyo kwako. Kama si faida ya kidunia, ukapata afya, ukapata kuishi na watu vizuri, watu wakakuheshimu na wewe ukawaheshimu. Kama si faida ya dunia ukaanza kuona utamu wa kuishi duniani, basi ni faida kubwa akhera mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikabainika kwamba mwanadamu bwana anapopumua katika kile chombo kinywaji anachokunywa, kisha baadaye akarudisha, ashapuliza mule, ashapumua mule mapumzi yake, kisha kile kile anakirudisha tena ndani anatia, huweza kuwa ni sababu ya kuibua maradhi makubwa. Maradhi makubwa. Kafanya nini huyu? Kakiuka amri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huu ni mfano.
Katika mifano ambayo Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuwekea. Idhan hadhihi al-aya ya'muru Allah subhanahu wa ta'ala ibadahu al-mu'minina bilistijaba lima yad'uuhum ilayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Katika aya hii ni aya adhima ambayo tumekusudia katika kikao chetu hiki tuishi hapa. Ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasul idha da'akum lima yuhyikum. Jitahidini kuharakia haraka sana kumuitikia Allah na mtume wake wanapokuiteni katika mambo yenye uhai wenu. Wapi Muislamu atasikia wito wa Allah? Ni kwenye Qur'an. Wapi Muislamu atausikia wito wa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Ni katika mafundisho yake ya sunna sahihi zilizothibiti, zilizopokelewa kwake kwa mategemezi yaliyokuwa sahihi. Hapo ndo atamsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah akawaamrisha bimtithali ma ya'muruhum walintihai amma yanhahum an, watu watekeleze yale ambayo wanaamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuna kazi kubwa kwanza kuyajua, kuna kazi kubwa kwanza kuyajua, kisha ndio ifuatie hatua ya pili ya kutekeleza. Sisi hatujui, tutakuwaje watekelezaji? Na tukisema kwamba sisi hatujui, haiwi kuwa ni tusi, tumejitukana, tumeamrizana ukweli, tumeamrizana ukweli, tumejiweka mbali. Ukikaa nje huko ya miji ukawasikia watu wanavyozungumza kuhusu huku kwenye miji yetu, unacheka kimoyomoyo, moyo moyo unacheka sana, sema Zanzibar bana huko, hey, kuna wasomi huko, kuna hivi huko, ni mji ambao umetoa maulamaa huko. Sio Zanzibar ya leo, sio tulivyo leo, mambo yamebadilika, ghaira ya ilmu hakuna. Wallahi billahi tallahi, mikoani huko mabara watu wanasoma sheria, watu wanatoka wanakwenda kusoma. Sisi tuko tu tunacheza na watalii fukweni huko, tuko tu. Tutakuja kufika wakati tunatoa watu hapa wanakwenda kusoma bara mikoani. Zama zilizopita watu wakitoka wanakotoka huja kumiminika kwa maulama Zanzibar, msikiti Gofu hapo, wakakaa wakapiga goti. Mambo yamebadilika. Hatuna khazina ya ilmu, hatuna khazina ya ilmu yenye kutegemewa. Ukiwasikia wazungumzaji wetu katika misikiti yetu, wale ambao ndo wamepewa na wamevaa makoti wakubwa katika vyombo mbalimbali kwenye maserikali huko, ndo shekhe wa serikali anaambiwa huyo. Ukimsikia hana mbele hana nyuma, azungumza aya, azibirua, azipiga mateke, azipiga makatafunua. Mambo yamekuwa hivyo. Vipi sisi tutakuwa kweli ni waitikiaji wa amri za Allah na mtume wake sallallahu alayhi wasallam ikiwa hali ni hii? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa'lamu, nafahamuni vizuri tena muyaweke katika akili yenu, anna Allah yahulu baina almar'i wa qalbihi, ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anaingia kati na kati baina ya mja na moyo wake. Maneno yanatisha sana yakiwa na maana pale ambapo mtu itamfikia amri ya Allah au wito wa Allah na wito wa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha akawa na ajizi, sio akasema sitendi, akawa na ajizi kwenye kule kuitenda, kwamba nta baadaye. Ile ajizi, chunga sana, ogopa sana. Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akajalia kukapatikana sababu ya kizuizi ya wewe kuliendea jambo lile la kheri. Itakiwavyo ni haraka sana, tukisikia imesemwa iwe hivyo. Itakiwavyo iwe anayepita asiyekuwa Muislamu akituona tu ajue hawa ni Waislamu, kwa mavazi yetu, kwa matangamano yetu, jamii zetu zilivyo zinaishi katika maisha ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekeza. Watu wanamuitikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kisawasawa. Haitoshi thumma haitoshi thumma haitoshi, vile tulivyoona tunavyokwenda katika maisha yetu, na kila mmoja ni shahid katika hilo.
Kuanzia mimi ninayezungumza na nyinyi mnaonisikiliza, namna ambavyo malezi ya nyumba zetu zilivyo, haijatosha kabisa kuwa watu wanaishi katika maisha yale ya sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala sunna si ndevu tu, wala sunna si kanzu fupi tu, wala sunna si kuswalisha kwa kutokudhihirisha bismillah tu. La, maisha ya Muislamu baina yake na wake zake, maisha ya Muislamu baina yake na watoto wake, maisha ya Muislamu na jirani zake, maisha ya Muislamu kwa ujumla, ibada zake zinaongezeka vipi kila kukicha au zinapungua vipi? Hakadha ndivyo anavyokuwa Muislamu. Wallahi haitoshi, wallahi haitoshi. Tuko mbali, tuko mbali, tuko mbali. Yoyote anayesikia maneno haya ajitathmini yeye kabla ya kumfikiria jirani yake. Tuko mbali na muongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko mbali sana. Sasa hatari iliyoko, Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kukasirika na sisi baada ya kuwa alitupa neema ya kukaa katika miji, watu wanasoma, ilmu ziko, tukajizuia tukasema tuta. Wa'lamu, tambueni, anna Allah yahulu baina almar'i wa qalbihi, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuwaingia kati baina ya mja na moyo wake, aweza kumzuia asiende tena mbele au akamrudisha nyuma huko anakotoka. Kwamba nilikupa hii fursa, uliusikia wito na hukuwa tayari kuuendea haraka haraka. Idhan alwajib ya ibadallah, yani al-amru al-awwal huna ambalo ni wajib kulizingatia katika muhadhara wetu huu wa leo ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka tuharakie, yani almubadara listijabati li amri Allah subhanahu wa ta'ala wa rasulih, kukimbilia haraka kwenye kuzitekeleza amri za Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam kabla Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hakutukasirikia. Jambo la kwanza hilo. Hilo linatulengia swali, wapi nitausikia mimi wito wa Allah? Wapi nitausikia mimi wito wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Utausikia wito wa Allah na utausikia wito wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Qur'an na Sunna. Fa inna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala taraktu fikum amrayni ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di kitab Allahi wa sunnati, nimekuachieni mambo mawili kama mtashikamana nayo kisawasawa. Yake tunashikamana vipi sisi kitu hatukifahamu? Ile Qur'ani hatuifahamu, utashikamana nayo vipi? Vipi utajitathmini wewe, mimi ni katika walioshikamana, minal mutamassikina bikitabillah, minal mutamassikina bisunnati rasulillah. Vipi wewe una uwezo wa kujisifu hivyo ndugu yangu Muislamu? Sikwambii haya kwa maneno kwamba eti kaja kutusimanga. Hatusimangani, tuna amri zana ukweli. Mabadiliko yanahitajika kwa spidi kubwa, maamuzi yanahitajika kwa spidi kubwa. Watu waamue kuitafuta dini, kuisoma dini. Wallahi tunavyoishi sivyo kabisa wanavyoishi watu huko katika miji yao, sivyo kabisa. Na sisi tulikuwa hivyo, watu wakitoka huko wakija kwetu wakisoma wakihivi. Maulama, ukisoma historia maulama wa East Africa chimbuko lao ni hapa. Watakuja watapiga magoti pale msikiti Gofu pale, msikiti ambao umezalisha maulama pale. Lakini sasa hivi wako wapi maulama kwetu? Wingi tumekuwa babaishaji wa babaishaji. Wamkuta mtu anazungumza enda huku, aingia huku, atoka huku. Cha maana katika mazungumzo, sasa ukijiuliza huyu leo kazungumza mada gani hapa? Hapo. Sasa alichanganya chapati, maandazi, sasa pale kachanganya kunde, sijui maharage, kachanganya tu ili bado watu wamekula msambwiga au sijui mseto, sijui kitu gani kimekwenda tu. Imemalizika. Hatoki Muislamu na faida. Haondoki Muislamu anatafuna meno, nimepitwa mimi. Mimi nimeharibu system ya maisha yangu. Kumbe natakiwa kuishi hivi, mimi naishi hivi. Muislamu hatoki hivyo, kwa sababu wazungumzaji hawana vigezo, wazungumzaji hawana uchungu na dini, wazungumzaji wameweka maslahi yao. Si wote, si wote, baadhi yao au wengi wao, wengi wao. Kwa hivyo hapa ndipo pahala penye mafanikio yetu, na tukifanya hatari, Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kutuadhibu kwa kutuweka mbali na miongozo ya Mtume, na akikuweka mbali na miongozo ya Mtume manake huyo hajatakiwa khairi. Fa inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam yaqul man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, mtu ambaye Allah amemtakia kheri humpa utambuzi wa dini. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa'lamu anna Allah yahulu baina almar'i wa qalbihi, fahamuni ya kwamba Allah anaingia kati na kati ya mtu na moyo wake. Ule moyo wake usipokuwa tayari, moyo wake usipokuwa tayari, moyo wake usipokuwa tayari kutoa kufanya maamuzi, mimi nakuwa mwana sunna, mimi natafuta sasa hivi mfumo gani hasa Mtume kaniamrisha niishi na mke wangu, mfumo gani hasa Mtume kaamrisha ni swali. Swala zetu hazifuati miongozo ya Mtume kisawasawa. Muislamu wa leo akisimamishwa, akiambiwa ielezee swala yako kuanzia kwenye takbira mpaka unapomaliza, kwenye kila kitu Mtume kafundisha vipi, wallahi hawezi. Atasema mimi hivi nimeona toka nimezaliwa, nimebaleghe na swali hivi na kwenda hivi. Vipi moyo wako utapata uhai katika mazingatio ya swala, kwamba hivi ninavyofanya hivi ndo vile alivyoamrisha Mtume? Haupati uhai moyo. Ndiyo maana swala hazina uhai. Lakini swala yenye uhai ni ya mtu ambaye akirukuu anakumbuka hadithi alizosomeshwa, Mtume kaamrisha ni rukuu hivi, anajitahidi kukaa ule usawa ulivyotakiwa. Huyu swala yake daima ina uhai. Akikaa tashahudi anakumbuka mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba Mtume kafundisha mguu wa kulia uinuke hivi, mguu wa kushoto upenye hapa, mkono huu ukae hivi. Swala daima itakuwa na uhai. Kwa sababu gani? Ina mazingatio kwenye kila jambo. Mtume kaelekeza hivi. Ukitoka nje ya swala, hivyo hivyo katika maisha. Mtume kafundisha vipi nivae, Mtume kafundisha vipi niuze, Mtume kafundisha vipi ninunue, Mtume kafundisha vipi mimi nikiishi na jirani yangu, Mtume kafundisha vipi niishi na wake zangu, Mtume kafundisha vipi niwafanyie wema jamaa zangu. Unaona hivyo mazingatio yanavyokuja, na hivyo ndivyo imani inavyopanda kidogo kidogo. Ule moyo wake mja unakuwa umefungamana na Allah subhanahu wa ta'ala, moyo unakuwa uko hai kila wakati, unakumbuka Mtume, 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 Mtume. Lakini hatuko hivyo, na iogopewe sana kuwa inawezekana ikawa ni adabu Allah subhanahu wa ta'ala akatuweka mbali, tumekula hasara, kwa sababu kheri yote ya ibadallah imefungamana na hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametangaza wazi, man yuridillahu bihi khaira, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamtakia kheri, yufaqihu fi dini, Allah humpa utambuzi wa dini. Kila ambavyo utamsogeza mtoto wako kwenye kuisoma dini, kila ambavyo utajikibizi wewe katika kuifuatilia dini, wallahi billahi tallahi, unajifungulia milango ya kheri mikubwa duniani na akhera. Na kila utakavyojiweka mbali wewe na ukamweka mbali mtoto wako na kuifahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi jua kwamba ndivyo unavyojiweka mbali wewe na kheri za Allah subhanahu wa ta'ala. Man yuridillahu bihi khairan, yoyote yule ambaye Allah anamtakia kheri, yufaqihu fi din, Allah subhanahu wa ta'ala humpa utambuzi wa dini. Idhan Allah anamaliza kwa kusema, baada ya kusema wa'lamu anna Allah yahulu baina almar'i wa qalbihi, sema wa annahu ilayhi tuhsharun, na mufahamu vile vile ya kwamba kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndipo mtakusanywa, mtarejeshwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na atakwenda kukuhesabuni kwa system ya maisha yenu, namna mlivyokuwa mnaishi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema falanas'alanna alladhina ursila ilayhim walanas'alanna almursalin falanaqussanna alayhim bi'ilmin wama kunna ghaibin. Mambo hayako hivi tunavyofikiria sisi kwa wepesi wepesi. Ya ibadallah, aikidhu qulubakum, iamsheni mioyo yenu, iamsheni mioyo yenu kutokana na mghafiliko mkubwa ambao umetukuta katika jamii zetu, mghafiliko mkubwa wa watu kuwa mbali na ilmu, watu kuwa mbali na tauhid, watu kuwa mbali na sunna, mpaka ikifikia pahala watu wanasikia mambo wanaona mbona kama dini mpya. Sio dini mpya, ni mimi na wewe ndiyo wapya katika dini hii, lakini dini ndiyo ile ile. Hatuoni haya mimi na wewe kuwa ni wapya katika dini hii, hali ya kuwa tumezaliwa baba, babu, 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 babu ni Waislamu, alafu mimi na wewe ni wapya ndani ya dini. Yanazungumzwa mambo katika dini, unaona haya sijawahi kuyasikia haya mambo.
Kwa sababu mimi na wewe ni mpya katika dini hii. Aikidhu qulubakum ayuha al-aba, inueni mioyo enyi mababa. Wa ayuha al-abna aikidhu qulubakum, na watoto vile vile amsheni mioyo. Toa mchezo katika moyo, ewe kijana wa Kiislamu. Muda wako ni una thamani kubwa sana katika kusoma. Muda wako, saa moja lako la kuhifadhi aya ya Allah, la kuhifadhi hadithi moja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, una thamani sana. Kama Muislamu anahifadhi hadithi moja kila siku, kwa mwezi ana hadithi 30, kwa mwaka ana hadithi ngapi? Miaka miwili ana hadithi ngapi? Tusingeshindwa kuwa na maulama katika misikiti, maulama watano, sita, saba. Hatuna ile himma, na inawezekana ikawa ni adhabu ya Allah baada ya Allah kuingia kati na kati ya mioyo yetu akatuweka mbali. Wallahi billahi tallahi, lau kama tunaweka system hii, mimi nahifadhi kila siku hadithi moja zile fupi fupi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tungelikuwa na watu humu sasa hivi wasomi wengi sana. Hatuna wasiwasi kwamba eti khutba ya Ijumaa hajapangwa khatibu. Hatuna wasiwasi kabisa, khatibu hajafika, panda hapo. Na naam, mtu anashusha vitu kama kawaida. Ana hadithi 100, 200 katika kifua chake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aweza kuzungumza masaa mawili mtu huyo bila kustop. Aweza kuzungumza masaa matatu mtu huyo bila kustop. Zinazunguka tu hadithi kwenye kichwa chake. Wako wapi vijana hao? Wako wapi vijana hao? Mioyo yetu ndugu zangu wa Kiislamu imelala. Imelala. Tuelewe ya kwamba mambo ni serious mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahu ilayhi tuhsharun, na kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala mtarejeshwa. Na tukirejeshwa, Allah anasema subhanahu wa ta'ala, falanas'alanna alladhina ursila ilayhim, tutakwenda kuwauliza maswali wale wote waliotumiwa mitume. Mliwapokea vipi mitume? Mlitekeleza vipi amri za mitume wenu? Mliwaheshimu vipi mitume? Mliitikiaje wito wa mitume? Ndani ya majumba, ndani ya majumba watu wakawa wanawahimiza wake zao, Jumatatu inakuja hiyo pafungwe, Alhamisi inakuja hiyo pafungwe, saa 4 saa 5 asubuhi watu wasimame waswali salatu duha, usiku umefika, mume wangu amka japo rakaa mbili. Hakuna maisha ya mtume ndani ya majumba yetu, hakuna maisha hayo. Naanza mimi ninasema hapa, hakuna maisha hayo. Vipi tunafanikiwa? Vipi tunafanikiwa? Hatuna watoto, hatuna vijana ambao wanahimizana wao kwa wao, haya msikitini huko. Vipi tunafanikiwa katika jamii kama hizi? Tutaishi halafu tutakufa, iwe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tunakwenda kukutana mambo hatukuyatarajia. Wabadalahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun. Kuna baadhi ya watu watadhihirikiwa mbele ya Allah huko wanakokwenda na mambo ambayo hawakutaraji kwamba ingelikuwa hivi. Muda unapotea ndugu zangu, tutumieni hasatan katika kukaa kitako na kuamua hasa sisi tunataka. Na Allah subhanahu wa ta'ala mara zote, mara zote Allah subhanahu wa ta'ala anauangalia moyo wa mja. Pale unapokuwa tayari, Allah subhanahu wa ta'ala huleta msaada wake, na mja asipokuwa tayari, Allah subhanahu wa ta'ala humwachia. Faqala Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina hatadaw, na wale ambao wenyewe wameamua kufuata uongofu, zadahum hudan, Allah huwazidishia uongofu. Sharti wao wenyewe wawe tayari kwanza. Wa atahum taqwahum, kisha Allah huwapa ule uchamungu wanaowatafuta. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza katika kitabu chake kitukufu, inna Allaha ma'a alladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun, hakika Allah yuko pamoja na wale ambao tayari wameamua kumcha Mungu, kuwa tayari kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala, na wale ambao wamefanya mema. Na Allah subhanahu wa ta'ala daiman wa abadan anahitaji kukuona utayari wako. Wako baadhi ya watu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akitoa matangazo, twendeni jihad, twendeni jihad, kuna baadhi ya masahaba wa kweli kabisa na kuna baadhi ya wanafiki. Mimi nataka tuwazingatie hawa masahaba wa kweli kabisa, si wanafiki, si wanafiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akitangaza vita vya Tabuk, kulikuwa kuna masahaba watatu, mmoja akiitwa Ka'b ibn Malik, na mwingine akiitwa Murara ibn Rabi'a, na mwingine akiitwa Hilal ibn Umayya. Ni masahaba wasafi kabisa, si wanafiki. Anasimulia Ka'b ibn Malik, anasimulia Ka'b ibn Malik, anasema haijawahi kutokea katika vita vyovyote alivyovitangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam mimi nikawa nina hali nzuri kuliko katika vita vya Tabuk. Farasi nilikuwa nao wawili, silaha zile ngao, sijui mapanga, sijui kitu gani, yani nilikuwa na hali nzuri za kwenda vitani kuliko vita vyote. Rasulullah miezi miwili nyuma kabla ya vita atangaza, jamani, tunakwenda safari ya mbali, safari njia yake ya mawe. Kawaida ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotoka kwenda vitani huwa anafanya tauria. Tauria nini maana tauria? Tauria maana yake ni kusema, kudhihirisha chengine, lakini unachokusudia ni chengine. Na hii katika vita ya kusudi yatakiwa, kwa sababu vita ni khadaa. Huwezi kumwambia adui yako moja kwa moja nitapitia hapa mimi na nitakuja na wanajeshi wangapi. Huwezi kumwambia hivyo. Kwa hiyo ni mlango umefungua akudhuru wewe. Kwa hivyo Mtume sallam akiwaambia tutakwenda kitu tutapitia njia hii huku, ikivuma ule uvumi maadui washajua kama Mtume sallam anapitia njia huku, ghafla jeshi likiamka asubuhi, Mtume anaambia haya, tunapitia huku. Kama washaika ambush huko, mashambulizi ya njiani, washajitega sijui katika pale, tunapitia huku. Hakadha alikuwa anafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hizo ni mbinu za kivita. Lakini siku ya vita vya Tabuk, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alitangaza ule ukweli ulivyo, tunapita njia fulani na hiyo njia ni ngumu, watu wajiandae kuanzia leo, miezi nyuma. Ka'b ibn Malik anasema mimi nilikuwa namsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini nikasema mimi nina farasi wawili na hivi na hivi na hivi, nitafanya muda ukifika, bado twende tu, ingie huku atokee huku. Mtume ashatoa amri, istajibu lillahi walirrasul idha da'akum lima yuhyikum. Huyu ni sahaba mkweli, na hili limetokea maksudi kwa kadari ya Allah. Leo tunazungumza hapa, tupigane mifano muelewe nini maana ya haya maneno. Ni mkweli kabisa, si mnafiki. Basi anasema siku zikasogea, Mtume asimama tena Ijumaa, asimama tena, asema tu mimi niko, tunasema nta. Mara inafika Mtume anasema kesho tunatoka, tunaanza safari ya kwenda katika vita vya Tabuk. Kesho. Ka'b ibn Malik anasema da, nilipoisikia ile kesho sijafanya lolote, wenzangu washaandaa, mimi niko tu. Shetani anamchezea, asema nikajiambia hawa madhara wanapita njia hii, hata kabla hawajafika kwenye milima fulani, mimi ni farasi wangu wote wako wazima, nikimtoa farasi mbio nitawapata. Angalia shetani anavyomchezea. Asema farasi nikimtoa mbio tu nitawapata njiani hao. Ikaenda hivyo mpaka Mtume amefika Tabuk, Ka'b ibn Malik yuko mjini hajatoka. Wa'lamu anna Allah yahulu baina almar'i wa qalbihi. Hatari sana. Ka'b hakwenda vitani. Akafika kule Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Tabuk, anawauliza masahaba, Ka'b ibn Malik yuko wapi? Vita vya Tabuk vilibeba jeshi kubwa. Katika hadithi ukisoma hadithi ya Ka'b ibn Malik asema hakukuwa na daftari la kudhibiti majina ya watu wote. Desturi Mtume huandika majina fulani fulani fulani, watu wake wale maalumu wanaandika majina katika diwani, ili vikimaliza vita wakitazama nani na nani hayupo wajulikane, fulani kashauawa, fulani kashauawa, fulani kashauawa. Vita vya Tabuk hakukuwa na diwani ya kuweza kudhibiti majina ya jeshi kubwa. Akifika Mtume akiweka kambi Tabuk, auliza Ka'b ibn Malik yuko wapi? Ma fa'ala Ka'b ibn Malik? Kuna baadhi ya watu wakamchongea pale, yuko tumemwacha Madina huko, ajiangalia angalia tu, yani kama ni mtu ambaye kajiachia bwanyenye huko, tumemwacha huko mjini huko. Mtume akasema ni hivyo? Ni hivyo. Wakasimama masahaba wa kweli pia vile vile wakamwambia Mtume la la la, Ka'b ibn Malik tutamjua ni mtu mkweli, wala hatukumwacha Madina katika, hatujui nini kimemzuia, lakini hakukaa eti kwa sababu ya jeuri, hakutaka kuja vitani, anajifakhiri na nini. Na kipindi kilikuwa ni kipindi cha jua kali, na Arabuni kila jua likizidi kali ndo msimu wa kuiva tende huo. Kwa hivyo wengine wakamchongea pale, yuko shambani kwake huko anaangalia tende zake huko hivyo yani.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema haya, mwacheni. Na kadari ya Allah ikawa vita vya Tabuka havikupiganwa, haikumwagika damu hata tone moja. Makafiri walikimbia mji, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakomba ngawira za mji mzima, akarudi zake Madina. Hakukupigana. Akirudi Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakaa msikitini, watu wanakuja pale wanaleta kesi zao sasa, kabla hajaingia nyumbani kwake. Kisha wakaja wale wanafiki pale wakajiliza, oh, sisi hatukuja vitani kwa sababu nyumbani kwetu kulikuwa kuna wagonjwa hivi na hivi. Mtume atazama tu, wagonjwa, nendeni. Kumbe shashushiwa wahi, anaambiwa hawa wanafiki hawajua vizuri. Ikifika zamu ya Ka'b ibn Malik, Ka'b ibn Malik asema nikifika mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam namtizama Mtume anavyonitizama, yale macho ya mtu mwenye hasira kisawa sawa hivi, amtizama, ambia we Ka'b, we kwani wewe si ulikuwa na farasi wawili wewe? Ndio. Wewe si ulikuwa na mapanga mangapi wewe? Ndio. Wewe si ulikuwa na ngao wewe? Ndio. Kwa nini hukuja vitani? Hebu nieleze vizuri nikuelewe. Ka'b amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau kama nikitaka kukudanganya, laqad u'titu jadalan, mimi Mwenyezi Mungu amenipa fasaha ya kuzungumza. Na Ka'b alikuwa kweli ni katika watu wenye kujua mashairi, lugha ya Kiarabu kisasa. Asema naweza kukudanganya na usijue kama nimekudanganya, lakini nahofia nikikudanganya leo ikaja ikashuka aya ya Qur'ani ikakwambia kwamba mimi nimekudanganya, mpaka kiyama kikisimama aya ya Qur'ani inasoma mimi nimekudanganya wewe. Nahofia sana hilo jambo. Sina sababu ili nikwambie ukweli tu. Mimi sikuja vitani, ilikuwa sina sababu yote. Bas hivyo tu. Ala, ulikuwa huna sababu eh? Bas ondoka, kakae pembeni kule, subiri mpaka Allah atakapoteremsha hukumu yenu. Wakawa ni watu watatu hawa, Ka'b ibn Malik, Murara ibn Rabi'a na Hilal ibn Umayya. Watu watatu hawakwenda vitani bila sababu yoyote, na ni maswahaba wa kweli kabisa. Sikuhadithia hapa upate utamu wa kisa, na kuonyesha namna gani Mwenyezi Mungu anaweza kuingia kati na kati baina ya moyo wako na maamuzi yako. Kule kuwa kwako kuchelewa kuitekeleza amri ya Allah na mtume wake kukakunyima kheri. Hawakwenda vitani hawa watu, na hatimaye Mwenyezi Mungu akateremsha aya za kuwatia adabu. Walitiwa adabu na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallam akawaambia kuanzia hivi sasa watu watatu hawa, Ka'b ibn Malik, Murara ibn Rabi'a na Hilal ibn Umayya, watu watatu hawa hakuna ruhusa ya kusemeshwa na mtu yoyote mji mzima hapa. Huyo inaitwa muqata'a, walikatwa. Hakuna ruhusa kusemeshwa, kuuza, kununua, hawauziwi, yani hivyo, yani maisha yalikuwa yanakwenda hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala asema hatta idha dhaqat alaihim al-ardu bima rahubat, mpaka ardhi ilikuwa ni ya dhiki kwao, pamoja na kwamba ardhi ni pana, mtu anaishi kwa dhiki, wenzake anaona zungumza naye mtu ala hamjibu kitu. Anaona tabu kutoka nje, ndani kugumu, nje kugumu. Hiyo hali ilikwenda kwa muda wa siku 40. Ilipotimia siku 40, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoa amri kuambia masahaba, nendeni katika nyumba zao, waambieni hata wake zao waondoke katika majumba, wabakie peke zao, peke yao. Hata mke naye vile vile. Naam. Ikija mjumbe Mtume sallallahu alayhi wasallam anakuja kwa Ka'b ibn Malik, anamwambia bwana, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa amri kwamba mke wako aondoke nyumbani. Ka'b ibn Malik akamwambia mkewe, ilhaqi bi ahliki, nenda kwenu bwana, Mtume kanambia kasema hivi sasa hivi, hata nyumbani huruhusi kukaa hapa. Mke wake amwambia, kwani na wewe si uende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, uende ukaombe akuruhusu mimi nibakie, kwa sababu wenzako wale tumepata taarifa wameruhusiwa wake zao kukaa. Yasemekana hao wawili ilikuwa kidogo eji zao zimekuwa kubwa, walikuwa wanahitaji angalau mtu wa kuwahudumikia ndani ya nyumba. Ka'b amwambia mkewe, wenzangu wana hali za maradhi na ule utu uzima wao, ndio maana wakaenda kwa Mtume kuomba hivyo. Mimi je, na nini? Mimi kijana ninaona haya kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amwambia Ka'b asema nikienda kwa Mtume msikitini kuswali, si ndio nakwenda kuswali swala ya jamaa, nikienda kumsalimia Mtume hanijibu, Mtume hanijibu salamu yangu. Asema mpaka manake nikiwa ninaswali najiswalisha pembeni ya Mtume maksudi, najiswalisha kisha namtizama hivi. Ni hadithi sahihi kabisa. Asema najiswalisha kisha namtupia kijicho hivi, angalau ananitizama. Asema namuona Mtume nikimtupia kijicho cha upembe ananitizama, lakini ile macho yangu na yake yakigongana, Mtume kageuza hivi, hataki hata kuniona, salamu haitikii.
Akasema kumbe ilikosa ukubwa wake ndo hivi, mpaka mtume atake kuniona. Maisha yalikuwa ni magumu sana. Hali hiyo imekwenda mpaka ilipofika siku ya 50, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha msamaha wake. Hizo aya zimo katika sura At-Tauba, tunazisoma mpaka leo. Wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idha daqat alayhim al-ardu bima rahabat wa daqat alayhim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alayhim liyatubu inna Allah huwa at-tawwabur rahim. Au kama qala Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa nakusudia kukufahamisha nini? Hawa maswahaba wa kweli, sio mimi na wewe, walipofanya ajizi kwenye kuiendea amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa'lamu anna Allah yahulu baina almar'i wa qalbi, Allah aweza kuingia kati na kati baina ya mja na moyo wake, akakunyima kheri ukaikosa ukajuta baadaye. Kama vile vita vilipiganwa wakapatikana mashuhada, wangelijuta hawa. Pamoja na kwamba Kaabi anasema, Kaabi ibn Malik, wallahi billahi tallahi, mimi sijawahi kupata jambo likanipa furaha katika maisha yangu yote tokea siku nilipozisikia hizi aya zimeshuka. Aya za Qur'ani zinashuka, Allah anasema ametusamehe sisi, kisha mbele anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mliomwamini Allah mcheni Allah na muwe pamoja na wakweli. Manake Allah awathibitisha kina Ka'b ibn Malik walisema ukweli na ule ukweli ndio uliookoa. Wale wanafiki hawakusamehewa, walimdanganya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Ka'b ibn Malik alisema ukweli na Murara ibn Rabi'a na Hilal ibn Umayya wakasamehewa na Allah, wakawa safi, yani wanakwenda mbele ya Allah wanajijua kwamba sisi tumesamehewa lile kosa letu, hatukwenda vitani, lakini walinyimwa ile kheri. Sasa anasema, au hii ni mfano miongoni mwa mifano ambayo yaliwapata baadhi ya watu, na sisi anaweza kutupata hivyo hivyo. Tuogope sana kule kuwa tuna ajizi ajizi, hatutaki, tunajiweka nyuma katika vikao vya khairat, katika vikao vya ilmu tunajiweka nyuma. Tuogope sana, Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kuirudisha nyuma mioyo yetu, inaweza ikawa mizito mioyo yetu. Lakini angalia mfano wa pili, angalia mfano wa pili katika Qur'anul Karim. Allah subhanahu wa ta'ala anatuhadithia kisa cha masahaba walivyokuwa tayari kuzitekeleza amri za na kuendea wito wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliteremsha aya katika mwisho wa suratul Baqara pale, asema Allah subhanahu wa ta'ala, lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah. Wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu, ikiwa mtayadhihirisha yale yaliyomo ndani ya nafsi zenu au mtayaficha, yuhasibukum bihi Allah, Allah atakuhesabuni kwa hayo. Maana yake nini? Maana yake ukipitisha nia mbaya kwenye moyo wako kwamba da, nikimpata mwanamke yule mimi hata kama sijamuoa lakini yule lazima nimrambe. Yani inaweza ikapita katika moyo wa mtu khabithi hivyo, sema da, kile chuma mimi nishakuwa na mke mmoja tayari, siwezi kumuoa, siwezi, lakini yule akintunuku natunukika, akintunuku natunukika. Nia mbaya hiyo tayari. Nia hiyo mbaya Allah awambia, mukidhihirisha mukificha, yuhasibukum bihi Allah, Allah atakuhesabuni kwayo. Fayaghfiru liman yashau wa yu'adhibu man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Kisha mwenyewe Allah na maamuzi yake ya kumsamehe amtakaye na kumwadhibu amtakaye, lakini hesabu lazima ipite. Hili jambo lilikuwa zito kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Likatoka grupu la masahaba likaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqalu ya Rasulullah qad unzilat ilayka au alayka ayatun la nutiquha. Wamwambia Rasulullah, imeteremshwa aya leo kwako hatuiwezi. Umirna bisalati fasallaina au famtathalna, wa umirna bisiyami fasumna, wa umirna bizakati. Yani tumeamrishwa kuswali, tumeswali, tumeamrishwa kufunga, tumefunga, tumeamrishwa kutoa zaka, tumeamrishwa jihad, tumeamrishwa pia, tumepigana jihad, lakini hii aya hatuiwezi ya Rasulullah. Aya ipi hiyo?
Asema hatuwezi sisi, kila mtu lazima atapitisha katika moyo wake japo fikra mbaya, kuitekeleza na kuto kuitekeleza hiyo kesi nyingine, lakini mawazo, mtu anaweza kutamani kitu kibaya, alafu pale pale akasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Sasa hii aya inahukumu kwamba mtu akipitisha tu zile fikra mbaya katika moyo wake, basi tayari Allah subhanahu wa ta'ala anamhesabu kwazo. Hii aya hatuiwezi. Mtume alikasirika pale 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 pale, Mtume akabadilika, akawaambia mnasemaje? Aturiduna an taqulu kama qala ashabu Musa, au aturiduna an taqulu kama qala ahlul kitabaini? Hivi nyinyi mnataka kusema kama walivyosema wale ahlul kitabaini, Mayahudi na Manasara? Walisemaje Mayahudi na Manasara? Sami'na wa asaina, tushasikia lakini tunaasi. Hivi nyinyi mnataka kusema hivyo? Mshasikia Allah amesema, halafu mnataka kuasi nyinyi? Wakasema hapana ya Rasulullah. Akawaambia kama hapana, basi faqulu sami'na wa ata'na. Haraka sana semeni tumesikia na tunatii hivyo hivyo, madhali ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam daahum lima yuhyihim, amewaita katika jambo litakalowapatia faida kwao. Tekelezeni haraka wito wa Allah na mtume wake. Masahaba wote pale pale faqalu sami'na wa ata'na, wakasema tumesikia na tunatii. Hiyo aya tutapambana nayo hivyo hivyo. Haula rijal, hawa wanaume wake sawa sawa, tutapambana nayo hivyo hivyo, tutajitahidi zisipite fikra chafu katika mioyo yetu. Subhanallah. Na wao wanajua kwamba hili jambo ni gumu, haliwezekani, lakini tutapambana nayo kwa sababu tayari ni Allah subhanahu wa ta'ala ametaka hivyo. Pale pale Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya zinazofuatia mbele, amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun. Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na waumini wote wameamini yale yaliyoteremshwa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na. Allah anasema hawa waumini hawa walioamini yale yaliyoteremshwa kwa mtume wao wakasema sami'na wa ata'na, tumesikia Allah alivyosema na tumetii. Wamesikia nini? Wamesikia kwamba in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah, mkidhihirisha au msidhihirishe, kama imepita fikra Allah atakuhesabu kwa fikra hiyo. Wallahi ni jambo gumu hilo, hakuna hatukuchongwa sisi, tunatamani na sisi, wala sio kuona kwamba jamaa shehe akizungumza mkali kweli kweli hatamani ule, hajachongwa yake, hutamani na hivyo hivyo. Lakini kutamani na kutekeleza ni kesi nyingine mbali, kutamani na kutekeleza ni kesi nyingine mbali, lakini hutamani watu kama binadamu. Waqalu sami'na wa ata'na, wakasema tumesikia na tunatii. Kisha sasa Allah akawafundisha kusema ghufranaka rabbana wa ilayka almasir. Aya, semeni hivyo. Wakasema sahaba, ghufranak, tunakuomba msamaha ewe Mola wetu kwa hili kosa la kusema angalau kuona kwamba hii amri imeteremshwa hatuiwezi kuitekeleza. Kosa lilikuwa hilo hilo. Wakaambiwa semeni ghufranaka rabbana, tunakuomba msamaha ewe Mola wetu, wa ilaika almasir, na kwako wewe ndiyo marejeo. Allah akaifuta ile hukumu baada ya ule utayari wao. Akasemaje mbele? La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Basi hiyo hukumu ya nyuma naifuta sasa. Allah haikalifishi nafsi isipokuwa pale ambapo inafanyaje? Inaweza. Kama hili jambo hamliwezi, na naam, Allah anajua, alikadiria iwe ni sababu za kuteremka hizi aya. Na leo hapa tuwe tunazungumziana vitu kama hivi mpaka mtu anaelewa kwa mifano. Ukiambiwa kuwa na uharaka wa kuziendea amri za Allah na mtume wake kwa mifano kama hivi, leo tunazisoma hizi ayat, Allah anawaambia basi kama hamliwezi hilo jambo, na naam, ilikuwa ni jambo gumu, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah haikalifishi nafsi isipokuwa kwenye pale pale kwenye uwezo wake. Laha ma kasabat wa alaiha maktasabat, nafsi ya mwanadamu itapata yale mazuri ambayo imechuma mbele ya Allah na itapata yale yale mabaya iliyoyachuma mbele ya Allah. Yani mpaka mtu atende. Ukitenda mazuri utayakuta mbele ya Allah, na ukitenda mabaya utayakuta mbele ya Allah. Kisha Allah akawafundisha dua waseme, rabbana la tuakhidhna Ewe Mola wetu usituadhibu, in nasina au akhtana, ikiwa tutasahau au tutakosea. Rabbana la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina, ya Rabbi usitubebeshe mizigo, usitubebeshe mizigo. Mizigo isran, yani sheria nzito nzito, sheria ngumu ngumu. Kama hamaltahu ala alladhina min qablina, kama ulivyowabebesha waliopita kabla yetu. Rabbana la tuhammilna ma la taqata lana bih, ewe Mola wetu usitubebeshe mambo ambayo hatuna uwezo nayo. Afu anna, tusamehe makosa yetu. Waghfir lana, na utughufirie dhambi zetu. Warhamna, na uturehemu. Anta maulana, wewe ndiyo msimamizi wetu wa mambo yetu. Fansurna ala alqaumi alkafirin. Umeziona hizi ayat zote hizi zatuonyesha mfano mwema wa wale masahaba walipokuwa tayari kuitekeleza amri ya Mtume sallallahu pale pale. Mnataka kusema mmesikia halafu mnakataa nyinyi? Wakasema hapana. Basi qulu sami'na wa ata'na. Haraka sana badilisheni. Wakasema. Ikawa ni sababu ya Allah kuteremsha aya za Qur'ani kwa ajili yao. Istajibu lillahi walirrasul idha da'akum lima yuhyikum. Na mwisho wa yote, wako baadhi ya watu walikula hasara kuanzia hapa duniani, pale ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaita akawapa maelekezo na wakamkatalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam raa rajulan yaakulu bishimal, alimwona mtu anakula kwa mkono wa kushoto. Faqala lahu kul biyaminik, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambiaje? Kula kwa mkono wa kulia. Mbona kula kwa mkono wa kushoto wewe? Kula kwa mkono wa kulia. Faqala, yule bwana akasema la astati, siwezi. Mimi nimezaliwa mashoto mashoto, mimi kwa nishazoea mashoto mashoto, siwezi. Unamjibu Mtume huwezi wewe? Pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia lastata'ta, hutoweza tena milele wewe. Naam, mkono wa kulia uliparalyze pale pale. Pale pale uliparalyze, ikawa haufanyi kazi tena milele mkono wa upande wa kulia. Shullat yadu, mkono ukaparalyze. Hivi huyu angelikuwa pale Mtume alipomwambia kula kwa mkono wa kulia, haraka akala kwa mkono wa kulia, ingefika mambo ya kuparalyze haya? Lakini alimwambia Mtume siwezi. Labda sijui alifikiria kwamba ataambiwa basi kama huwezi kula kwa kijiko, kama huwezi kwa kijiko mwambie mtu akulishe. Alifikiri labda atazungushwa hivyo. Ela bwana, istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, mwitikie Mtume sallallahu alaihi wasallam akuitie jambo ambalo lina manufaa na wewe. Sasa mimi siwezi, huwezi, basi lastata'ta, hutoweza tena wewe milele. Hakuweza tena milele, kono likaparalyze pale. Hata hapo ya Rasulullah, Rasulullah, si huwezi wewe, basi usiweze. Umesema huwezi, sasa unalalamika nini? Usiweze, bakia hivyo hivyo. Kula kwa mkono wako kushoto, kila kitu fanyia kwa mkono wa kushoto. Kabakia mkono mmoja tu. Hii ni katika mifano mibaya ya watu ambao walizisikia amri za Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, halafu akawa na tabattu katika kuziendea, yani wana ajizi ajizi kuziendea zile amri za Allah na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wa Kiislamu, mazungumzo ni mengi, mazungumzo ni marefu, na tunahitaji kupumzishana kidogo kidogo, kwa sababu leo tulikuwa tuna ruti kidogo, sio kubwa lakini pia si ndogo. Piga khutba ya Ijumaa, tukimaliza khutba ya Ijumaa fanya muhadhara hapo baada ya salati al-asr kidogo, na hapa tena muhadhara mwingine, na nikitoka hapa huko ninakokwenda pia nina muhadhara mwingine vile vile, na nikirudi nyumbani yani na kazi maalum ya kurekodia darasa za watu, yani kwa hiyo ni marathon kidogo, lakini mara moja moja tukifanya kama hivi inakuwa nzuri, sio mbaya, sauti inapata kuchangamka. Kwa hivyo sina budi kuikata hii darsa hapa nilipo, lakini wasia wangu kwenu, tuamkeni jamaa, tuamkeni katika kusoma sana, tusomeni, tusomeni, kwa maana ya kusoma haijatosha, wallahi haijatosha, wallahi haijatosha. Sisi misikiti yetu huku siku zote, siku zote, miaka nenda miaka rudi, watu husomeshana Bulughul Marami na Riyadhus Salihin, hazimalizi misikitini sisi. Na nini nyingine, fiqh sunna sio, hazimalizi misikitini. Kila siku miaka nenda miaka rudi, watu wasoma Bulughul Marami we, Bulughul Marami we, fiqh sunna we, fiqh, hazimalizi. Na hicho kinachosomwa hakionekani athari yake, kinafanywa kazi vipi? Sio hivi ya ibadallah.
Hatukutakiwa kuishi katika wingu hili lililojaa uchafu, moshi. Tunatakiwa tuishi chini ya wingu lililokuwa safi, wingu lililokuwa salama, wingu lenye harufu nzuri. Hivi ndivyo tunavyotakiwa kuishi sisi. Kwa hivyo tuamkeni wazazi, watoto, vijana hawa, peleka kusoma. Kama hapa hakuna vyuo vinavyoridhisha, tuwatoe, tuwapelekeni wakasome. Huko tuliko sisi watu wanasoma ya ibadallah, wacheni mchezo. Wanasoma. Kijana wa Kenya na kijana wa kwetu hapa Zanzibar, rika moja ukiwalinganisha hawafanani. Hawafanani, hawafanani. Watoto wanasomeshwa, wazee wana bidii. Pamoja na kwamba ukifika huko utasikia bado wanalalamikiwa, hamuna bidii wazazi ya kuwasomesha watoto madrasa. Basi ndio ushangae hapo, ikiwa wale wanaofanya hiyo bidii ya kuwasomesha watoto halafu wanaamrizana wenyewe kwa wenyewe hatuna bidii, sijui wakija huku watakuja kusema nini. Sijui wakija huku watakuja kusema nini. Watu wametupita, ndugu zangu wa Kiislamu, wametupita, wametupita, wametupita. Kwa hivyo tuamkeni, tuweni tayari, na ule utayari wetu ni kwanza kabisa tuijueni Qur'an. Mashekhe, waekeeni wanafunzi wa Waislamu halakati za Qur'an, na mkiekewa halakati za Qur'an mnatafsiriwa maneno ya Allah, wallahi muje, ni kheri kubwa kwenu au ni kheri kubwa kwetu. Kadhalika halakati za sunna, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, vikao viwili hivi vikao vina kheri kubwa sana. Pahala panapowekwa darsa ya tafsiri ya Qur'an na pahala panapowekwa halaka ya watu kusomeshwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivyo hivyo, hiyo hiyo Bulughul Marami, hiyo hiyo Riyadhus Salihin, hiyo hiyo Umdatul Ahkam, hiyo hiyo watu wasomeshwe. Wallahi ni kheri kubwa, na watu wakisomeshwa isiwe ni kubeba vitabu tu, kamathali lhimari, kamathali lhimari yahmilu asfara, ni kama mfano wa punda alobeba gurupu la vitabu. Hivi punda akipita sasa hivi hapo nyuma kapakia vitabu tele, vinamnufaisha nini? Si anakwenda kushusha mzigo wa watu tu, alafu kesi imekwisha. Hatutakiwi kuwa hivyo sisi. Tumbeba vitabu lakini havisaidii kitu. La, alilmu huna, hahuna. Ilmu inakaa kifuani na inafanyiwa kazi kivitendo. Mtu na mkewe, mtu na watoto wake, mtu na jirani yake, msikiti baada ya msikiti, msikiti unakuwa hai. Akija tu mtu msikitini, akiona tu ule msikiti, ngozi nywele zimsimame hizi, aone hii, ehe, msikiti huu sawa. Iko hivyo katika misikiti ya watu huko, katika miji ya watu huko Mombasa huko Kishi, ile funga ya sunna ya Jumatatu na Alhamisi ile ambayo sisi huko kwetu mmoja mmoja wa kuhesabu, ile funga ya Jumatatu na Alhamisi ile, basi ni msikiti ndio una ada yake. Ukionekana unakula hivi Jumatatu kabisa kushangaa, anatoka wapi huyu? Anatoka wapi huyu? Jumatatu na Alhamisi, kama vile unavyoona Ramadhani si ule tende humu msikitini magharibi magharibi, basi Jumatatu na Alhamisi utakuta watu zishaikwa tende za wafungaji maalum pale. Hivyo watu wako na system zile sunna wanavyojitahidi, si kwamba wanafuata zote, lakini unaona ile maisha yanapelekwa hivyo, watu wamelelewa katika baadhi ya misikiti mpaka unahisi wivu, na mimi niwe na pahala na watu wangu nimewalea hivi. Ile Jumatatu na Alhamisi kufunga tunaiona kwamba ni dini, ni ibada. Swala ya duha haikupiti Muislamu. Unakosaje raka mbili wewe za dakika 5 tu zinakushinda vipi? Usiku unapata fursa angalau raka mbili unasimama. Haya ndio maisha ya Muislamu. Hivi ndio anavyoishi Muislamu. Alafu ni mwema kwa jirani yake, ni mwema kwa mkewe, ni mwema kwa wazazi wake, anaunganisha ndugu zake, hawakati. Muislamu anaishi hivi. Tuko mbali na maisha haya kwa sababu tuko kinyume na hizi ilmu. Kwa hivyo hilo ni jambo la kwanza. Taomba wenye mihadhara yao wasistopishe rekodi zao za mihadhara. So nataka kuzungumza sasa hivi hayahusiani tena na mambo ya mihadhara. Jambo la pili ambalo nataka